Karibuni katika ukumbi wetu wa mikutano hapa Lumumba, ofisi ndogo ya Chama cha Mapinduzi. Naomba kutoa taarifa kwa vyombo vya habari leo tarehe 1 mwezi wa 9 2024 kwamba tumekuwa na kikao cha kamati kuu maalum ya Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti wa Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pamoja na mambo mengine, kamati kuu imefanya moja, uteuzi wa wagombea ubunge wa Afrika Mashariki. Kama mnavyojua kwamba nafasi hii ilikuwa wazi baada ya kutokea kifo cha aliyekuwa mbunge wa Afrika Mashariki. Wagombea walikuwa 47 na kamati kuu imewateua wagombea wafuatao kwamba ndio watakuwa wagombea katika kujaza hiyo nafasi. Walioteuliwa ni Gladness Salema, Maria Sebastian, Queen Elizabeth Makune, Esther Anania Chaula, Profesa Neema Kumburu, Lucia Pande, Fatuma Kange, Hawa Mkwela, Fatuma Msofe na Teresia Dominic. Kwa hiyo kamati kuu imewateua wagombea 10 kuwa wagombea katika kujaza hii nafasi, na wagombea hawa watapigiwa kura kesho saa 8 na kamati ya wabunge wa CCM kesho saa 8 mjini Dodoma, na tarehe 5 tapelekwa jina moja bungeni kwa ajili ya kupigiwa kura na wabunge wote. Kwa hiyo niliona nitoe hii taarifa ya uteuzi wa wagombea na niwaombe wagombea sasa kwamba kwa walioteuliwa kwamba ni wagombea waende Dodoma na uchaguzi ni kesho saa 8 kwa wabunge wa CCM, kamati ya wabunge wa CCM. Kamati kuu imewavua nafasi za uongozi viongozi wawili wa Chama cha Mapinduzi, mmoja wa jumuiya na mwingine ni wa Chama cha Mapinduzi, waliovuliwa nyadhifa zao kutokana na kukiuka misingi na maadili ya uongozi ni Palina Ninje, alikuwa mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake mkoa wa Lindi. Kwa hiyo Palina Ninje amevuliwa uongozi wa uwenyekiti wa mkoa wa Lindi UWT. Mwingine aliyevuliwa uongozi ni Abdu Rashidi Zahoro, huyu ni mwenyekiti wa CCM wa wilaya ya Bagamoyo. Kwa hiyo huyu naye amevuliwa uongozi wa uwenyekiti wa CCM wa wilaya ya Bagamoyo. Chama chetu kina taratibu zake, kina maadili ya uongozi, na kwamba kamati kuu baada ya kupokea taarifa zao, kwa hiyo kamati kuu imeridhia kwamba hawa wamekosa sifa za kuwa viongozi katika nafasi hizo walizokuwa nazo. Huyo ambaye ni mwenyekiti wa UWT mkoa wa Lindi Palina Ninje na Bwana Zahoro ambaye alikuwa mwenyekiti wa CCM wa wilaya ya Bagamoyo. Taarifa mbili ambazo tuliona tuziseme kwa umuhimu wake, hili la wagombea wa bunge tumeona kwa sababu kesho kuna uchaguzi, tusaidie kuzifikisha huko ili waelekee Dodoma kwa ajili ya kuanza mchakato wa kuomba kuchaguliwa.
Kura zitapigwa kesho saa 8 huko mchana. Mengine ni kwamba kamati kuu imempongeza Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa anayoifanya kuiletea nchi yetu maendeleo, na pia amempongeza Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi kwa kazi kubwa anayoifanya katika kutekeleza ilani ya uchaguzi, na tumeridhika na kazi ambazo viongozi hawa, Rais wa Jamhuri ya Muungano na Rais wa Zanzibar, wanaendelea kuifanya ya kuwaletea wananchi maendeleo. Niwashukuru sana na asanteni sana.